Kwenye taarifa baada ya kile walichosema ni mkutano wa kamati kuu ya chama uliofanyika katika eneo la Kaputei Gardens hapa Lavington, Nairobi, mrengo huo unaongozwa na mbunge Sabina Chege umetangaza kumtimua katibu mkuu Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe.
Lack of respect for organs of the party is indiscipline. No organ of the party was spared by the member in this disregard. Two, he lacked respect for the party organs.
Mweka hazina wa chama Kagwe Gichohi akifurushwa chamani kwa kipindi cha miaka miwili. Mrengo unaoongozwa na Kioni ulitoa notisi kwa umma ukiwakana wanachama wa kamati hiyo ya kutatua mizozo chamani, wakisema kuwa hawakuwa halali.
The same Kioni team subjected themselves before the committee that now they are purporting is not there in office. They sent their lawyers before that committee, so they were properly represented in that committee.
Kundi hilo la Sabina Chege na Kanini Kega pia likitangaza kuwa limekubaliana na uamuzi wa kamati ya kutatua mizozo chamani IDRC uliopata kongamano la wajumbe wa chama lililoitwa na Uhuru Kenyatta kuwa haramu.
Uhuru Kenyatta hakufuata taratibu na mpangilio na sheria ya chama kuitisha mkutano huo. Kumaanisha mkutano itakayoitishwa Jumatatu ikifanyika itakuwa ni mkutano wa kisiasa, haitakuwa mkutano wa chama.
Hayo yakijiri, kundi la Kioni lilikuwa katika ibada ya wafu kilomita chache kutoka hapa, waliendelea kuwapuuzilia mbali akina Kega.
Tuko na NDC Monday. Pahali tutaitangaza kesho, itakuwa kwa Kenya, one of the newspapers tomorrow. And our delegates are known. They are not people we are guessing around.
Kioni akitishia kuwa Azimio huenda ikajiondoa kwenye mazungumzo ya maridhiano na Kenya Kwanza iwapo serikali itaendelea kukwaruzana na Jubilee. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amejipata katikati ya mawimbi hayo ya Jubilee, haswa baada ya kujitosa upande wa kina Kioni. Sasa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akimtaka Kenyatta kujiondoa kutoka kwa masuala hayo.
Mimi naomba rais wetu ambaye alistaafu awachane na haya maneno, hawa watu wanamchafulia jina. Yeye sasa arudi tupande miti pamoja na yeye, awachane na hii mambo ya Jubilee, wache wengine wapambane na hiyo.
Ibrahim Karanja, NTV.